Usiku unapoingia, moshi wenye harufu unaonekana wazi wazi unatanda katika tamasha la saba la 420 nje ya mji wa Bangkok, huku watu wenye furaha tele wakisherekea uamuzi wa Thailand kuhalalisha bangi.
Nimefurahi sana kwamba nilizaliwa katika kizazi ambacho bangi na majani ya kratom yanahalalishwa.
Watumizi wa bangi walifurahishwa baada ya serikali kuondoa bangi kwenye orodha ya mihadarati iliyopigwa marufuku na hivyo kufungua njia ya kuhalalisha kikamilifu mmea huo, ingawa chini ya miongozo migumu. Mabadiliko hayo yanakuja baada ya uhalalishaji wa kihistoria wa bangi kwa matumizi ya dawa nchini Thailand mwaka 2018, ikiwa maamuzi ya kwanza kufanywa na nchi ya kusini mashariki mwa Asia ambapo sheria za kupinga dawa za kulevya zinajulikana kuwa kali zaidi.
Wanapika na bangi, wanatengeneza nayo dawa, wanatengeneza nayo nguo. Bangi siyo ngeni kwao. Kwa hivyo kuhalalisha mmea huu ni ajabu tu.
Wizara ya Afya ya Umma ya ufalme huo ilitangaza mnamo Februari kwamba bangi itaondolewa kwenye orodha ya mihadarati iliyopigwa marufuku na sheria hizo zilianza kutekelezwa siku ya Alhamis. Wanaharakati walikaribisha tangazo hilo na duka la bangi la Bangkok Highland Cafe lilifanya biashara kabambe baada ya tangazo hilo kutolewa.
Kama muuzaji, bangi inapaswa kudhibitiwa kwa sababu uhuru mwingi unaweza kusababisha kutokea kwa mambo mabaya. Kuhalalisha bangi ni hatua nzuri.
Hapo awali, Thailand ilikuwa na msimamo mkali kuhusu dawa za kulevya, huku watu waliokutwa na bangi wakikabiliwa na kifungo cha hadi miaka 10 jela na kutozwa faini kubwa. Ingawa kumiliki na kuuza bangi sasa ni halali, kuvuta bangi nje ya nyumba yako kunaweza kukufanya ukakamatwa. Wanaokwenda kinyume na sheria mpya ya utumizi wa bangi wanaweza kutozwa faini ya hadi dola 78 na kufungwa jela hadi miezi 3. Maureen Medza, Mwanzo TV.